Hii ni Mtoro TV.
Leo insha Allah, baada ya kuwa darasa letu la wiki iliyopita tulizungumzia fadhila ya salatul fajri na salatul isha na salatul asri zilivyokuwa na fadhila kubwa sana. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, mtu ambaye anaipata salatul fajri jamaa, basi anapata thawabu za mtu aliyekesha usiku mzima, analipwa thawabu za mja mwema aliyekesha usiku mzima huku akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile salatul isha, anaipata salatul jamaa katika salatul isha anapata fadhila za mtu aliyekesha nusu usiku kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema Mwenyezi Mungu amewapa neema wale ambao mpo jirani na misikiti, mnapata fadhila kubwa sana. Na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiyo maana alipokuwa akimaliza kusali alikuwa anakaa pale pale msikitini huku akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana palipokuwa pakiadhiniwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutoka ndani tu na kuja kusali sala ya jamaa, yeye akiwa imamu. Sababu ukiangalia upande wa Raudha sasa hivi, ina maana upande wa barabarani, mlango wa barabarani kwa Mama Aisha radhiyallahu anha ulikuwa ukitoka unaingia Raudha, na upande wa nyumba ya Mama Fatima radhiyallahu anha mlango wa barabarani ulipokuwa ukitoka unakuja hapa Sufa, pale ashabu Sufa ambapo pamejengewa pale na panazulia lilokuwa zuri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa karibu, Abu Bakar alikuwa pale karibu, ni dakika moja, yani dakika sifuri. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ilikuwa karibu, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ilikuwa karibu, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ilikuwa ni karibu. Sasa salatul jamaa ya fajiri, ndugu zangu, ina fadhila kubwa sana sana sana. Hongereni ndugu zetu Waislamu, wale ambao mpo karibu na misikiti, majumba yenu ya kupanga ama majumba yenu binafsi wenyewe yapo jirani na msikiti, wallahi mnapata fadhila kubwa sana. Mmoja katika watu wema alisikika akiomba dua, la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Akasikika anaomba uradi huu, mwishoni akawa anasema Allahumma urzuqni idrak salati alfajri ma'a aljamaa warzuqni sukna bijiwari almasjid. Ewe Allah, niruzuku kupata sala ya jamaa, salatu alfajri na isha, na uniruzuku ya Rabbi nikae jirani na msikiti. Wakamuuliza, kwa nini uradi huu uliotumia ni katika ule uradi ambao duaul karbi, dua ya kuondoa matatizo, Mtume ametufundisha. Akaambia, mimi matatizo yangu mimi si kutafuta pesa, hapana, wala riski hiyo itakuja. Mimi dua yangu, shida yangu ni kuipata salatul fajri jamaa, halafu namuomba Mwenyezi Mungu aniruzuku nikae jirani na msikiti. Sasa baadhi ya watu ambao walikuwa wanamfuatilia, ambao waliishi nao katika miaka 500 nao wakawa wanamfuatilia, wakamkuta hatimaye amepata kibanda cha vyumba viwili pale jirani na msikiti. Akasema, haya ndio niliyokuwa nayataka, Mwenyezi Mungu ataichukua roho yangu nikiwa jirani na msikiti na ninaipata salatu isha jamaa na salatu alfajiri jamaa. Yeye aliangalia zile fadhila zake, na Mtume anasema man salla alfajra, atakayesali alfajiri fi jamaa, katika jamaa, fahuwa fi dhimmati llah, huyu yupo katika dhima ya Mwenyezi Mungu. Yani kutwa nzima ukiisali salatu alfajiri kwa jamaa, msikiti wowote utakaokuwa jirani yako ama umeufuata ukapata salatu alfajiri jamaa, basi unakuwa siku hiyo kutwa nzima upo chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuzipate hizi fadhila, na Mwenyezi Mungu atubarikie katika haya, na wale ambao mnaokaa jirani na majumba yenu yako misikitini jirani, mtakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wakati mlango wako na msikiti vimeelekezana? Ama kutoka nyumbani kuja msikitini ni dakika 0, ama ni dakika 1 au dakika 3. Kwa hiyo tujitahidi. Wakati kuna mtu anaufuata msikiti dakika 20, kuna mtu anaufuata msikiti nusu saa wakati wa alfajiri, na hasa ukiangalia miji yetu wakati mwingine inakuwa, wakati mwingine kuna uhalifu wa usiku. Ni rehema za Mwenyezi Mungu na ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo ndugu zangu, tunakwenda katika baada ya Muislamu kusali ni sunna alete nyiradi za swala. Ndugu zangu katika iman, kalimatu dhikri, neno dhikri, oradi, limekaririwa katika Quran katika sura 114 limekaririwa mara 65, mara 65 katika Quran. Ni kuonesha kwamba neno hili linachukua sehemu ya umri wa mtu au zaidi ya umri wa mtu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wamefariki wana umri wa miaka 63, lakini neno dhikri limekaririwa katika Quran mara 65. Kwa nini? Ni kutokana na uzito wake. Sasa Mtume mwenyewe ametufundisha nini alipokuwa akimaliza kuswali, alikuwa anafanya nini na fadhila za nyiradi. Waislamu kupitia Mtoro TV live na Fadhakir ambao ninao hivi sasa, nadhani mtakuwa mpo live au ni recorded. Fadhakir wao wanarekodi baadaye watarusha, lakini ni kwamba fuatilieni, mnisikilize Mtume mwenyewe amesema nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa, hadithi inasimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume anasema man sabbaha Allaha fi duburi kulli salatin, atakayesema subhanallah kila baada ya sala 33, mara 33, ukasema baada ya kutoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha unasema astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalal wal ikram, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minka al jadd. Kisha unasoma Ayatul Kursi. Kwa hiyo baada ya Ayatul Kursi unasema subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mtume akasema 33, mara 33. Mtume akasema wa hamidallah 33, na akasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara 33. Kisha akasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 33. Ina maana Mtume akasema fatilka 99, ina maana hapo utakuwa umemtaja Mwenyezi Mungu mara 99. Hiyo ni swala moja tu kwa mfano. Mtume akasema waqala tamaman mia, Abu Hurairah akasema ili kutimiza 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Faida ya uradi huu, Waislamu mnaonifuatilia kupitia Mtoro TV na Fadhakir TV, faida yake ni nini? Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, Muislamu aliyeleta uradi huu, mwanamume, mwanamke, kijana, mtu mzima, tajiri, maskini, faida yake ni nini? Allah anampa ghufirat khatayahu, anafutiwa madhambi yake. Wa in kanat mithla zabadil bahari, hata kama yale madhambi yatakuwa ni mengi kama povu la baharini. Rawahu Muslim, hadithi ipo katika Sahih Muslim katika babu istihbab adhikr ba'da as-salah wa bayanu sifatuhu, hadithi ya 1352. Kwa hiyo hii ni faida tunayoipata baada ya sala. Waislamu, baada ya sala tumekuwa na kawaida mtu anaondoka. Ndugu yangu, unaachaje fadhila hizi? Kwa nini usifutiwe madhambi? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu, kisha Allahumma anta salam kama unaijua, huijui sema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, ina maana mara 99, kisha unatimiza 100. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa ina maana alfajiri ukisoma mara 100, kwa ina maana mpaka isha utakuwa umemtaja Mwenyezi Mungu mara 500. Ndugu yangu Muislamu, dada yangu wa Kiislamu, angalia faida unayoipata hii ya kumtaja Allah. Hapo bado hujamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Manake Mtume anasema man salla alayya, atakayeniswalia mimi, ukasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara, Allah anamswalia yule aliyenisalia mimi mara 10. Kwa hiyo kama ukiamua baada salat fajr, yani unakwenda mara 10 10, mara 10 10, ina maana alfajiri 10, adhuhuri 10, alasiri 10, magharibi 10, haya isha 10, ina maana mpaka jioni isha utakuwa umemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 50, wakati Allah kila sala moja Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, inakuwa tayari anakuandikia mathawabu 10. Ndugu zangu katika imani, haya ni yale ambayo Mtume anataka tuyafanye baada ya sala. Nyiradi zimepuuzwa baada ya swala.
Hii ni Mtoro TV.